Wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila amewataka wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuzingatia utunzaji wa mazingira kwa kuzuia taka za plastiki, kwani ni hatarishi kwa binadamu na viumbe hai. Mheshimiwa Albert Chalamila amesema hayo wakati wa maadhimisho ya siku ya mazingira duniani ambayo kitaifa huadhimishwa Juni 5 kwa kila mwaka. Kauli mbiu ya mwaka huu ni pinga uchafuzi wa mazingira unaotokana na taka za plastiki.
Wale wote ambao bado hawajazingatia agizo hili basi wachukue hatua hizo stahiki kwa haraka iwezekanavyo. Na kwa mantikio katika vipaumbele katika elimu inayoendelea kufikishwa kwa kuelimisha jamii yetu ni pamoja na kuwaeleza Watanzania wote umuhimu wa kutunza mazingira na athari za matumizi ya mifuko ya plastiki, aina ya mifuko iliyokatazwa pamoja na vifungashio vinavyohitajika, nani anayepaswa kukaguliwa na hatua zipi zitakazochukuliwa kwa atakayekamatwa, na sehemu au vituo vitakavyotumika kwa ajili ya ukusanyaji wa mashehena za mifuko za plastiki, hii ikiwa ni pamoja na siku na muda wa kufungua na kufunga vituo hivyo. Tumekusudia kufanya nini katika mkoa wetu wa Dar es Salaam? Jambo la takataka halikwepeki. Na kwa mantiki hiyo nitoe pia agizo kwa wakuu wa wilaya, madasi na wakurugenzi pamoja na wastahiki mamea wote kwamba kutakuwa kuna kikao maalum kati ya mimi mkuu wa mkoa na ninyi wasaidizi wangu pamoja na wakandarasi wote wanaohusika na masuala ya uondoshaji wa takataka katika mkoa wetu. Hii ni pamoja na kutatua changamoto zifuatazo kama ambavyo zimekwisha zungumzwa. Mbele yangu hapa mnaliona gari la njano. Magari haya, gari moja linakwenda si chini ya milioni 260 mpaka milioni 300. Na ili mkandarasi aweze kumiliki gari hilo anahitaji kwenda benki kuweza kukopa, na inawezekana mkopo wake akauservice kwa miaka 3 mpaka miaka 5. Na kwa mantiki hiyo tukimsainisha mkataba wa mwaka mmoja inamuia vigumu kuwa na vifaa vya kisasa, na kwa mantiki hiyo kuwa na marejesho sahihi kwenye mabenki. Lakini kama hivyo ndivyo, uzoaji wa takataka ni sawa na fursa nyinginezo. Lakini pia changamoto kubwa, tumeonekana pia kuwabana sana watu hawa kwa mantiki kwamba wanafanya kazi, hela yao yote inakusanywa kwenye halmashauri zetu, na halmashauri zetu ndizo pia zinaanza kulipa, na wakichelewa malipo kazi zinakwama na uzoaji wa takataka unakwama pia. Na kwa mantiki hiyo, tutakapokuwa tumekaa kwenye kikao cha pamoja, lazima majawabu haya yateguliwe, kwa sababu azma kubwa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuhakikisha anapunguza vilio na malalamiko ya wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutumia sisi ambao wametuteua kuwa watumishi na kuwa wawakilishi wake katika mikoa, wilaya na ngazi zinginezo. Kikao changu ambacho nitakaa na wadau ni pamoja pia na kuja na mbinu ya kudumu ya kutengeneza madustbin ya kudumu yasiyohamishika, ili kwa wenzetu wachakata taka hawa basi waweze kuchukua taka hizo kwenye hizo dustbin ambazo zitakuwa hazihamishiki. Na maeneo ya kipaumbele ni maeneo ya stendi ama ya daladala na baadhi ya maeneo ambayo kuna msongamano mkubwa na kuna uwezekano mkubwa sana wa utupaji wa taka kama ambavyo wenzetu wamekwisha ainisha. Na mambo haya yote yatafanyika si muda mrefu, ndani ya wiki mbili hizi kutoka sasa.
Aidha, katika maadhimisho hayo, kampuni ya SUMAJKT Cleaning and Fumigation Company Limited imechaguliwa kuwa mmoja wa washindi wa kuweka mazingira safi jijini Dar es Salaam. Kwa upande wake, mkurugenzi mwendeshaji wa kampuni hiyo, Captain Rosemary Katani, amesema SUMAJKT imepata ushindi huo ni kutokana na kufanya kazi kwa ushirikiano pamoja na kuwa na vitendea kazi vya kutosha.
Kwa kweli tunapenda kumshukuru sana Mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa Meja Jenerali Mabele kwa kutupa ushirikiano katika kampuni yetu hii mpaka hivi leo tumeweza kushinda kwa kishindo kwa siku hii ya mazingira duniani. Kitu kikubwa tulichofanya tushinde siku hii ya leo ni ufanyaji kazi kama timu. Mnaona niko na timu yangu, tunafanya kazi kama timu, tuna vitendea kazi vya kutosha, tuna bidii na discipline katika kazi. Hii yote imetusababishia sisi leo kuwa washindi katika manispaa ya Kinondoni. Kati yetu mpaka sasa hivi kama SUMAJKT Cleaning na Fumigation tupo Tanzania nzima. Nikisema tupo Tanzania nzima, tupo mikoa yote ya Tanzania, Dodoma, Iringa, Mwanza, tupo. Kwa hiyo mikakati yetu ni kuongeza bidii na vifaa vya kisasa zaidi. SUMAJKT ni jeshi, kwa hiyo tunafanya kazi kama jeshi. Tuna umoja, tuna bidii na tunafanya kazi kwa discipline. Ujumbe wangu kwa wananchi ni utunzaji wa mazingira, sio watu waachie serikali tu Au watoa huduma, lakini utunzaji wa mazingira unaanza kuanzia nyumbani, yani kuanzia mwananchi anatakiwa atunze mazingira, inakuja ngazi ya kata, ya wilaya mpaka ya taifa. Kwa hiyo tunawashauri wananchi watunze mazingira maeneo wanapokaa, watunze takataka zao, wasitupe takataka ovyo. Yani mwananchi pale anapoamka tu asubuhi lazima ajue utunzaji wa mazingira. Kwa anavyozidi kukaa ndio muda ambavyo anavyozidi kuchafua mazingira. Kwa hiyo utunzaji wa mazingira unaanzia kwa mtu binafsi, unakuja kwa serikali na dunia yote kwa ujumla.
Nikiripoti kutoka hapa katika viwanja vya Mwinjuma, kata ya Makumbusho, wilaya ya Kinondoni, jijini Dar es Salaam, kwenye maadhimisho ya siku ya mazingira duniani, Sajini Hemed Athmani, SUMAJKT TV.